Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Serikali imekubali kuongeza fedha ya fidia kwa wananchi waliopo kwenye eneo la ujenzi wa bwawa la maji Kwenkambala wilayani Handeni mkoani Tanga, ambapo kwa sasa watalipwa kiasi cha shilingi milioni 61 badala ya milioni 15 ya awali ambayo waliikataa. Kauli hiyo imetolewa na mbunge wa jimbo la Handeni Mjini Reuben Kwagilwa hivi karibuni wakati wa kumkabidhi mkandarasi eneo la ujenzi wa barabara ya Handeni kwenda Kilindi kwa kiwango cha lami, na kueleza kuwa serikali imekubali kuongeza fedha kwa ajili ya fidia wananchi hao kama anavyoeleza.
Tulikuwa na mradi mkubwa wa maji wa bwawa la Kwenkambala. Mkandarasi alizingua na sisi tukamzingua mara mbili. Sasa baada ya kumfukuza, tumeendelea na taratibu. Serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea na taratibu za kuhakikisha tunapata mkandarasi mwingine. Nitambue uwepo wa wananchi wa Kwediamba ambao wanadai fidia. Tuliikataa fidia ya milioni 15, ikafanyika tathmini mpya. Hivi sasa watalipwa milioni 61.
Mkuu wa wilaya Handeni Cyril Nchembe amesema wananchi waondoe shaka kuhusu changamoto ya maji, kwani tayari kuna shilingi trilioni 1.7 ya kuleta maji Handeni na wilaya nzima itaguswa, hivyo changamoto ya maji itapungua kwa serikali kuingia mkataba wa miradi ya maji kwa miji 28.
Zile trilioni 1.7 za maji ambazo kwa halmashauri ya mji wa Handeni mitaa yote 60 mpo kwenye ratiba ya kupata maji, kwa hiyo mtapata maji kwa 100%. Kwa upande wa vijijini tuna vijiji 91, vijiji 71 sawa na asilimia 79 watapata maji. Kwa hiyo na hizo pesa zingine zilizokuwepo zitajazia. Kwa Handeni tumeupiga mwingi 100 kwa 100.
Diwani kata ya Kwediamba Omar Sebo kwa upande wake amesema kuwa licha ya kusubiri miradi hiyo mikubwa ya maji, lakini ile midogo inaendelea kuletwa na lengo ni kutatua shida hiyo ya maji kama anavyoeleza.
Haya mambo yanafanyika yako vizuri. Na kuhusu swala la maji aliyozungumzia, mradi wa shilingi milioni 800 tumeshapita mitaa yote mitano, kila mtaa tumeweka vituo vinne vya kuchotea maji. Sio hadithi, tumefanya. Tumuombe Mungu dua za wazee ziendelee ili mambo yafanikiwe.
Rais Samia Suluhu Hassan Juni 6 mwaka huu ameshuhudia utiaji saini mkataba wa mradi wa maji kwa miji 28 mjini Dodoma, ambapo ndani ya miji hiyo Handeni mjini imo.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.